Karibu Mwalimu Kuku Farm, jipatie bata wa kisasa wanaokua haraka wenye maumbo makubwa. Hawa ndo bata wa biashara. Mzigo huu hapa wa kutosha wako kama bata 70 hapa hivi. Hapa 40,000 unajichukulia utakayemtaka. Hawa weupe wanaitwa Pekin, weupe wana nyama nyingi, wanakuwa haraka. Hawa wengine kakikembo. Karibuni sana kwenye ufugaji wa bata. Sana jipatie hata bata mmoja tutakuuzia 40,000 na 30,000 wapo pia katika kundi hili. Hapa walipo sasa hivi wana miezi miwili na nusu mpaka miezi mitatu. Vifaranga vidogo pia vipo na mayai pia yapo. Tutakupa mafunzo namna ya kuwafuga, hawana jike. Unafuga kama bata wa kienyeji. Hawa ndo bata wa biashara sasa. Ukifuga hawa hata jirani atakwambia nipe mbegu, nipe mayai. Lakini ukifuga wale wa kienyeji utapata wateja, lakini pia utatumia nguvu kubwa zaidi. Hawa wanakuwa haraka haraka. Karibuni sana. Mazingira yetu ndo kama hivi. Karibu sana kwenye ufugaji wa bata. Bata wa kisasa hapa. Njoo na 40,000 40, 30,000 utapatiwa. Mkubwa kabisa kuliko wote hapa 40,000. Kwa 40,000 unachagua unayemtaka. Karibuni sana. Unafuga kama kuku, chakula cha bata na cha kuku kinafanana. Hawana magonjwa mengi na ni bata wa biashara. Hapa tuna pisi kama 70 hivi. Njoo chukua hata mmoja. Mazingira ya kufugia ndo kama haya. Banda letu la kawaida tu kama la kuku. Kwa kuwa bata wanapenda maji maji, unaweza ukawekea hata beseni kwa siku hapa, wanapiga maisha, wanaoga, wanafurahi, wanasonga mbele. Vifaranga vipo, mayai yapo. Kifaranga inaanzia shilingi 15,000 kifaranga cha wiki 2 mpaka wiki 1. Karibu Mwalimu Kuku Farm, 10,000 10,000 miezi mitatu. Jogoo na mtetea wanafahamika katika kundi hili. Tutakupa idadi yoyote utakayohitaji. 10,000 10,000 miezi mitatu. Hongera mpendo wetu kwa kufanya kazi na Mwalimu Kuku Farm. Amejichukulia hapa mashine ya mayai 120 kwa shilingi 650,000. Anaenda kuanza kazi chapu, anaweka mayai ya kanga, bata, kware na mayai aina nyingine anatotolesha. Lakini haya hapa ni mayai ya kroila ameyachukua kwa ajili ya kuenda kuanzisha, maana kuku bado hana.